Kipaumbele kuendeleza maisha bora katika nchi yetu, si ndio? Mnafurahia vile mawakili tunashikilia nchi na tunashikilia His Excellency. Tuendelee kushikilia hivyo. Nimetoka pale Dagoretti South, Nairobi County. Thank you.
Thank you, wakili. Kazi mzuri.
God is good and all the time. Yangu ni machache, Your Excellency. Naitwa George Munene Njuguna, all the way from Kinangop. Nimekuja kusimama na wewe na tuko nyuma yako tukiongozwa na Senator Methu. Asanteni.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuja pande hii baba. Kuja pande hii. Huyu ni wa nyumbani. Huyu unakuja haraka.
God is good and all the time. Mimi naitwa Fanyamambo Kinuthia. We have fought against bad governance and we will not stop. Mheshimiwa Riggy G, uko na jeshi mzuri nyuma yako. Na usijali mambo ya Dagoretti South, KJ tumesha kufukuzia. Huyu ameenda nyumbani and there is a good representation na tutazidi kupambana. We will do our best. Kenya is in safe hands. Thank you.
Thank you, mheshimiwa. Sababu ya huyu ni wa nyumbani ama? Haya.
God is good. God is good and all the time. Hebu nipungieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siye Yesu. Hamuelewi hiyo?
Tunaelewa.
Aya, kwa majina naitwa Shege wa Macharia na nimefurahi sana Your Excellency kwa kututembelea hapa Kajiado East, na niko na ripoti. Ripoti yenye nataka kukupatia sisi kama watu hapa Kajiado East, kuna mahali inaitwa chini ya mnazi hapa. Si mnajua chini ya mnazi? Watu wa Kitengela tunajua chini ya mnazi. Hapo chini ya mnazi kuna wafanyikazi hapo wanafanya kazi ya kushona viatu. Siku moja nimeenda hapo kutengenezewa, kutolewa vumbi kwa viatu. Nikapata hapo jamaa akisema wakati alienda kuregister NHIF. Hii inaongea maneno ya SHA. Wakati alienda kuregister NHIF alikuwa analipa shilingi 500. Lakini akaenda akaregister, akapata, akasema ako na ng'ombe ya maziwa, ako na kuku, akaanza kulipishwa 1000. Ngoja kwanza niseme hivi kwa sababu mimi ndio acting member of parliament wa hapa, si ndio?
Time, time.
Sasa kulikuwa na mtu hapo akasema, mimi wakati nitakuwa naenda kuregister hiyo shisha, ile kitu nitasema iko na damu kwa boma yangu ni mimi, bibi yangu na watoto wangu na ndege wa angani, ili nione kama nitaweza kulipishwa 300. Kwa sababu alienda akasema atalipa, ako na ng'ombe, ako na biashara ya viatu, akaanza kulipishwa 1000 kutoka 500. Kwa hivyo sisi tunasema SHA inakuja kufinyilia wananchi, si ndio? Na tunashukuru sana Bwana Your Excellency kwa kuja kutembea hapa Kitengela. Mungu akubariki. Asante sana. 2027 kuna ule mtu wetu hapa alienda pale bungeni akaweka kura ya kufukuza mheshimiwa wetu Riggy G. 2027 mimi nitakuja kunyorosha kiti ya mbunge hapa Kajiado East, na Mungu ambariki.
Asante. Asante, asante sana. Tafadhali kwa majina tu alafu mahali unasimamia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tusalimiane kwa mikono namna hii. Kwa majina naitwa David Parseina. Your Excellency Riggy G, karibu Kajiado County. Sisi kama jamii ya Wamasai, we consciously want to join the movement to bring change to our land. And I'm reminded of the words of Martin Luther King Jr. when he said that we are caught in an inescapable network of mutuality tied in a single garment of destiny. As a nation, we are called to unite to bring real and final liberation to our land. Sisi kama jamii ya Wamasai, we don't want to be left in the national table. As you form the movement of change to liberate our country, we want to tell you consciously, we join the movement for change to liberate our country Kenya. Kwa hivyo hiyo chama ikitengenezwa, tutakuwa pamoja na wewe, tutatembea pamoja na wewe, na by prayer we shall bring deliverance to our land. Mimi 2027, I want to join this movement kutafuta kiti ya ubunge na to be an active player in nation building pale katika taifa la Kenya. Mheshimiwa Seki, tutatembea pamoja na wewe. We want to make sure that you are the one that shall lead this movement in Kajiado County. Tutatembea na huyu mzee anaitwa Seki.
Atakuwa gavana wetu 2027. Tunatengeneza, we want to join a movement, Your Excellency, that is tribeless, that is a movement that will bring and solve for once the problems of this land, Kenya. Vijana wamekosa mambo ya elimu, health is in problem. Our health system is not working. This is a country in HDU, and we look upon you and other people to lead this country and deliver our land. Thank you so much and God bless you. Ashole.
Huyu si ameongea kwa niaba yenu wote. Sasa tafadhali time. Naangalia saa ndio ile. 2 minutes. Nyinyi wote. Second, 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 2 seconds, seconds.
Asante Baba Canon na wachungaji wetu wote, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Dogo sana tafadhali.
Kwa majina naitwa Moses Konana. Last election nilitafuta kiti ya ubunge Kajiado West, nikakuwa number 2. Nilishindwa na 87 votes pale Kajiado West, na ninaona ni machungwa nimekula sana, lakini machungwa na wheelbarrow hatuitaki, tunangoja atusaidie. Tunaambia baba wetu tunangoja chama. Anytime you launch.
The MCA. Na sisi tulikuwa katika chama cha ODM, lakini tuliona Mheshimiwa Raila alikuja akatuusa, sisi tukavuka tukasema wacha tujiunge na Mheshimiwa Riggy G, maana hiyo meli ndio itatupeleka kule Kanani. Kwa hivyo Your Excellency, nami pia napigania kiti ya ubunge ya Kajiado East, na vile tulikuja kwako nyumbani Your Excellency, tulikuambia tukiwa wa Mnyoro, sisi the Maasai community of Kajiado County, we are behind you fully, na bado tunakuambia rudi kesho, rudi kesho kutwa, kwa sababu sisi tuko pamoja na wewe, kama vile mchungaji alivyosema kwamba vile walikufukuza kwa bunge, lakini Kajiado County sisi tuko behind you, tunakupenda na tunakukaribisha kwa mikono miwili. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante. Let me try now to introduce you, please. Pemo kutoka Kasarani, asante sana. Raymond Kuria kutoka Kiambaa, asante sana. Tunataka hiyo kazi ifanyike. Gender.
Thank you. The People's Deputy President. Huyu ndiye tulichagua, si ndio? Hatujui mwingine. My name is Pauline Wajira wa Mafati, na sababu ya gender, allow me mchungaji.